Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, karibu katika taarifa ya habari, taarifa itakayokuwa inakufikia kila ifikapo saa 2:30 usiku, na msomaji wako ni mimi Petro wa Samson.
Baba Mtakatifu Francisco kukutana na wachekeshaji maarufu mjini Vatican. Majina yao kama vile Jimmy Fallon, Stephen Colbert, Conan O'Brien, Chris Rock na Whoopi Goldberg watakuwa miongoni mwa wachekeshaji Baba Mtakatifu Francisco atakutana nao siku ya Ijumaa Juni 14 anapokaribisha kundi la wachekeshaji wa kimataifa na wasanii wa katuni. Papa Francisco atakutana na wachekeshaji maarufu mjini Vatican siku ya Ijumaa tarehe 14 mwezi Juni, ofisi ya habari ya Holy See ilitangaza Jumamosi. Hazira iliyoandaliwa kwa pamoja na kanisa la Vatican la utamaduni na elimu na Dicastery for Communication yenye waburudishaji zaidi ya 100 itafanyika katika jumba la kitume saa 2:30 asubuhi na inakusudiwa kuweka uhusiano kati ya kanisa Katoliki na wasanii hao. Wakati huo huo, kutakuwa na wacheshi kutoka duniani kote, ikiwa ni pamoja na kutoka Uingereza na Ireland waliopo siku ya Ijumaa, na kundi kubwa zaidi kikamilifu theluthi mbili ya washiriki kutoka Italia. Bwana nipe hali ya ucheshi. Kauli hii ilimkumbuka Papa Francis wakati wa mahojiano na chaneli ya TV aliposema kwamba yeye huomba kila siku kwa maneno ya Mtakatifu Thomas More akimwomba Bwana ampe hali ya ucheshi. Baba Mtakatifu Francisco katika siku za nyuma amekiri uwezo wa sanaa ya vichekesho kuchangia katika ulimwengu wenye huruma, na alikuwa ameona wakati wa mkutano wake wa Juni mwaka 2023 na wasanii kutoka Sistine Chapel kwamba baada ya yote maandiko yenyewe yana wakati mwingi wa vichekesho. Katika halfa hiyo, Papa vile vile aliwaeleza wasanii waliokusanyika chini ya picha ya Michelangelo imani yake kwamba wacheshi wakiwemo waigizaji, wasanii, wachora katuni na waandishi wana uwezo wa kutoa matokeo mapya ya ulimwengu, na mara nyingi hufanya hivyo kwa vichekesho. Baba Mtakatifu Francisco anatoa wito wa msaada wa haraka kwa Gaza na kuhimiza juhudi za amani. Papa Francis anatoa wito kwa mataifa kuchukua hatua za haraka kusaidia watu wa Gaza na misaada ya kibinadamu inahitajika sana. Anahimiza juhudi za amani katika mkutano wa kilele ulioandaliwa na Jordan utakaofanyika wiki ijayo. Anakumbuka watu wanaoteseka wa Ukraini na Myanmar. Katika siku zijazo, Jordan itakuwa mwenyeji wa mkutano wa kimataifa unaoangazia dharura ya kibinadamu huko Gaza. Kufuatia sala ya malaika wa Jumapili, Papa Francis alitoa wito kwa mkutano ulioitishwa na mfalme wa Jordan, rais wa Misri na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, akiwashukuru kwa mpango huo muhimu. Alihimiza sana jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua za haraka na kutumia njia zozote zinazoweza kuwasaidia watu wa Gaza waliochoshwa na vita. Alitoa wito kwamba misaada ya kibinadamu ifike haraka kwa wale wanaohitaji na kwamba hakuna mtu anayepaswa kuizuia kufika. Kasisi atekwa nyara nchini Nigeria. Hata hivyo, kasisi mwingine ametekwa nyara katika jimbo la Kaduna kaskazini mwa Nigeria. Kasisi mkuu wa dayosisi ya Kafanchan nchini Nigeria ameshutumu kutekwa nyara kwa kasisi mwingine katika eneo hilo. Wakati tunaomba kwa ajili ya kuachiliwa salama kwa Padri Uke, Padri Emmanuel Kazafawe alisema, tunalaani utekaji nyara usiokoma kwa ajili ya kuwakomboa raia wasio na hatia na wasio na ulinzi wa parokia zetu. Padri Gabriel Uke alitekwa nyara na watu wenye silaha ambao walivamia kanisa la St. Thomas kaskazini magharibi mwa Nigeria saa za mapema Jumapili tarehe 9 mwezi Juni. Utekaji nyara umekisiri kote Nigeria, huku majambazi na waasi wakichukua watu mateka kwa fidia kubwa, lakini pia kwa sababu za kisiasa au za kiitikadi. Zaidi ya utekaji nyara watu 4,000 umetokea tangu Mei mwaka 2023. Mapema mwaka huu, Baraza la Uinjilishaji la Vatican lilitoa tamko la kulaani wimbi la utekaji nyara na kueleza mshikamano wake wa kina na wa dhati na watu wa Nigeria katika kukabiliana na mgogoro huo. Kufuatia utekaji nyara wa Jumapili, Padri Fawe alitaka serikali kuongeza usalama kabla ya sikukuu ya Kiislamu ya Eid el-Adha ambayo itafanyika mwaka huu mnamo Juni 15 mpaka Juni 19. Eid el-Adha ni ya pili katika sikukuu kuu mbili za kidini zinazoadhimishwa na Waislamu. Padri Fawe pia alitoa wito kwa Wanigeria kutojichukulia sheria mkononi kuhusiana na majambazi. Wakati tunafanyia kazi na vyombo vya ulinzi na usalama kwa ajili ya kuachiliwa haraka kwa Padri Uke, tunapenda kuwasihi kila mtu asichukue haki mikononi mwake, alisema na kuhakikishia tunatumia njia zote halali kuhakikisha kwamba Baba Uke anarudi kwetu akiwa salama. Kasisi mkuu alihitimisha taarifa yake kwa maombi kwamba kwa maombezi ya Bikira Maria, sio tu Padri Uke bali wafungwa wote waweze kuachiliwa hivi karibuni.
Asante kwa kuungana nasi katika taarifa ya habari. Kwa habari zaidi usisahau kuungana nasi kila ifikapo saa 2:30 usiku. Pia vilevile usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika chaneli yako pendwa ya Catholic Moshi Online TV. Asante.